Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika jumuiya ya Nazareti, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika ibada hii ya Nazareti. Ninaomba hapo ulipo utafute kitabu cha Tumwabudu Mungu, Biblia yako na notebook. Naomba tufumbe macho tuombe. Baba, nina kila sababu za kusema asante kutupa neema tena nyingine ya kuiona siku ya leo. Ninaomba kaanze nasi, maliza nasi, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Ninaomba ufungue kitabu chako kurasa 350 tunapokwenda kuimba ili liturujia yetu ya siku ya jumuiya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaimba kwa kupokezana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana, unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako. Bwana, unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanye shangwe mwamba wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanye shangwe kwa zaburi. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Ingekuwa leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ninaomba tuketi na karibisha wimbo namba 49 na kutegemea Yesu. Tutaimba fungu moja. Namba 49 na kutegemea Yesu, tutaimba fungu moja. Kumbuka kichwa cha somo siku ya leo kinasema tukimtegemea Yesu tutashinda majaribu, na tutaimba nyimbo namba 49 na kutegemea Yesu, fungu moja. Na kutegemea Yesu, Yesu peke yako tu, wewe umkombozi wangu, unitulizae, na kutegemea, na kutegemea Yesu, kwani ukombozi ukinifia, ndipo ninakupenda sana, wala sikuachi. Naomba tufumbe macho kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya neno ambalo tunakwenda kusikia. Baba, tuna kila sababu za kusema asante, maana umesema tuombe bila kukoma. Tunaomba Bwana ukaseme nasi kwa lugha nyepesi kupitia ujumbe wa neno lako la siku ya leo, na neno lako kafanyike taa na mwanga miguu yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti. Kafanyike uponyaji ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti. Kafanyike jambo jipya ndani ya mioyo yetu. Anza nasi, maliza nasi Bwana. Amen. Kichwa cha somo kama tulivyosikia, tukimtegemea Yesu tutashinda majaribu. Tukimtegemea Yesu tutashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanakuwa wanategemea miungu, wengine wanategemea wanadamu, lakini siku ya leo tunaambiwa tukimtegemea Yesu tutashinda majaribu. Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda majaribu. Ndio maana na sisi tunasisitizwa siku ya leo, Jumamosi ya leo, tukimtegemea Yesu tutashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kabla ya yote, ningependa tujue nini maana ya majaribu. Majaribu ni mitihani au kipimo cha imani. Majaribu ni mitihani au kipimo cha imani katika maisha tunayopitia. Mwanadamu yoyote lazima apitie majaribu, na tutasimamia andiko kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 12 mpaka 15, nasema eli mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Huku akivutwa na kudanganya. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, Na ile dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasikia kabisa hapa Yakobo anatuambia heri mtu yule astahimilie majaribu. Heri maana yake ni baraka. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza heri, utakuta neno heri limesimama blessed. Amebarikiwa, amebarikiwa mtu astahimilie, astahimilie. Ukiona kwenye Biblia za Kiingereza hiyo astahimilie inasema endurance, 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 ambayo maana yake ni kuvumilia. Kwa hiyo amebarikiwa mtu avumilie, anayevumilia majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kwa mtumishi Ayubu kuna majaribu mengi alipitia, lakini alivumilia katika ile majaribu, ndio maana akawa ni mbarikiwa. Baada ya kuvuka kupitia zile changamoto, mbaraka ukaongezeka maradufu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha tunaopitia, ikiwa wewe ni mwanadamu na unaishi katika dunia, majaribu ni sehemu ya maisha na tunapaswa kuyashinda haya majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua mpendo unapitia jaribu gani? Sijajua mpendo unapitia jaribu gani. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani ambapo nilioa. Baada ya kuoa tu mwezi wa 6, mwezi wa 8 na mkataba wangu ulivyoisha, nikaambiwa basi hatuhitaji tena kuendelea na wewe. Na ukivuta picha ndo tumeanza maisha na mwenzangu. Kwa hiyo nikakaa kuanzia mwezi ule wa 9 mpaka mwezi wa kwanza pasipokuwa na ajira yoyote. Na kumbuka nipo na mke wangu na yeye hakuwa na kazi. Na nilimwambia aache kazi kutokana na kuna jaribu pia yeye alilipitia ya kwamba mkuu wake, bosi wake alikuwa anamhitaji kimapenzi. Na mimi nilivyosikia habari hizo nikamwambia aache hiyo kazi, tutatafuta kazi nyingine. Na Waswahili wanasemaga mara nyingi sana, pata kazi, acha kazi. Lakini saa nyingine Roho Mtakatifu akuongoze, unaweza ukaacha kazi na bado ukapata kazi. Tukafight kuhusu swala la kazi na Mungu ni mwema akapata hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi hicho tulipitia kipindi ambacho hakikuwa chepesi, lakini Mungu alitutetea, tukaenenda vizuri, hatukushinda njaa, hatukushinda njaa wala hatukukosa maji ya kunywa. Mungu alitutunza kwa namna ya ajabu kabisa. Kazi nilikuwa nafanya kubwa ni kumtumikia Mungu, kuhubiri Injili, na ashukuriwe Mungu baadhi ya wachungaji ambao walinipa nafasi kusimama katika madhabahu zao. Pasipo kumsahau mchungaji Kanansia Msangi alinipa nafasi kusimama katika kanisa la wanaita wenyewe ni mtaa wa Mji Mpya. Alinipa nafasi kusimama Morning Glory siku 5, na Mungu ni mwema, alitumia kwa namna ya kipekee kabisa, na watu wengi walimuona Mungu akitenda kwa viwango vya hali ya juu. Lakini pia na mchungaji mwingine ambaye alinipa nafasi wa Vingunguti pia Evening Glory, bila kumsahau mchungaji pia naye pia Mungu ni mwema, alitenda kwa namna ya ajabu kabisa, akanipa wiki 2. Kwa hiyo nikaa naishi kwa mfumo huo, kupata ibada hivyo, maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo tukapita mpaka mwaka tulipokuja kuumaliza kwa neema Bwana, pasipokuwa na madeni yoyote, tukaumaliza salama. Hiyo ilikuwa sehemu ya pito langu, lakini kwa mke wangu ilikuwa ni pito lake katika sehemu ya kazi. Kwa hiyo na zote ni sehemu za kazi, lakini Mungu ni mwema, ametupigania mpaka sasa tunaendelea vizuri na tukapata kazi wote pasipo kuomba. Kila mmoja alipata kazi pasipo kuomba. Mungu ni mwema sana, lakini tulisimama katika ile kusudi la Mungu pasipo kuteleleka, pasipo kuenenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu akisha kukubali ataipokea taji. Kwa sababu akisha kukubali ataipokea taji ya uzima. Ukisha kubali juu ya jaribu linalokuja kwako, ukalikubali na pasipo kuenenda kushoto au kulia, ukasimama na Mungu, basi taji la uzima utalipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Taji haliji hivi hivi, lazima upitie kwenye jaribu na kulishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mara nyingi wengi wanaopata mataji, unaona hata wanaosoma kwenye vyuo, kozi mbalimbali, wanapofuzu zile kozi ndio wanakuwa wanapata taji. Ndio maana tukasema hapa awali, jaribu ni mitihani au kipimo cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa mwana Nazareti.
Kwa hiyo sijajua mpendwa umepitia jaribu gani, lakini unaweza kuwa shuhuda kwa jaribu ambazo ulizopitia na ukazishinda. Pale unapozishinda katika ulimwengu wa roho unapata taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yapo mengi sana katika maisha haya, lakini Mungu anaporuhusu jaribu, basi lazima kunakuwa na mlango wa kutokea. Anaendelea sema Bwana aliwaahidia wampendao. Kwa hiyo aliowaahidia wale wampendao ambao walisimama pasipo kuteleleka, walisimama kama milima ya Sayuni pasipo kutikisika wanapopita kwenye majaribu, basi Bwana anakuwa na ahadi juu yao wale wampendao. Na ukisoma maandiko zaidi anasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao, na moja ya kazi mojawapo ni kuhakikisha kwamba unahimili yale majaribu, kwa sababu Mungu yupo pamoja naye, naye atakuwezesha. Maana ukiwa pamoja naye tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua mpendwa umepitia jaribu gani, lakini asubuhi ya leo ninakutia moyo kwa Bwana. Roho Mtakatifu akupe uvumilivu katika jaribu unaopitia na kukuwezesha ili kuweza kufanyika kuwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yapo mengi, kuna wengine wanapitia majaribu katika ndoa zao, kukosa watoto. Hayo pia ni sehemu mojawapo ya jaribu. Nikutana na dada mmoja naye alikuwa na shida kwenye ndoa amekaa, lakini tulivyokutana naye Roho wa Bwana akanieleza juu ya shida yake, na siku ile ile hakuwa na nia, hakuwa na wazo kuombewa, lakini nilivyomwambia ile taarifa na kweli akasema, mtumishi, ni kweli na shida hiyo. Baada ya kufanya maombi, hivi sasa ninavyokuambia, huyo binti sasa hivi ni anaitwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa sehemu ya jaribu. Kila mtu anajaribu sehemu yake. Sijajua ni jaribu yako lipo sehemu gani, ila unajua katika ile jaribu kama ulisimama vizuri na Mungu, basi zaidi kabisa ulishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ulishinda, basi ujue taji umeipata katika ulimwengu wa roho, taji umeipata. Na tunapokwenda kuulisi ufalme wa mbinguni, ile taji utavishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiendelea mstari wa 13 sema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona habari za Ayubu. Mungu ndo alitoa kibali kwa shetani baada ya shetani kumwelezea juu ya ulinzi ule aliomwekea wa mali zake, baada ya kumwelezea akaambiwa utoe huo wigo, huo ulinzi autoe, afu aone kama Mungu, kama Ayubu atamkufuru. Na pale kwa hiyo shetani ndo aliingia katika ile kazi ya kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Mungu. Mungu alimpa nafasi. Kwa hiyo shetani ndo akaingia kumjaribu. Na ndivyo katika maisha yetu ya sasa hivi hatumuoni shetani kwa sababu asili ya shetani ni rohoni na Mungu wetu ni rohoni. Ndio maana maandiko yasema Mungu wetu ni roho, wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini tunaona matendo ya Mungu na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani hawezi kufanya kitu chochote katika ulimwengu huu pasipo kumtumia mtu. Kwa hiyo unaweza kuta unajaribu labda la fedha, anamtumia mtu kuja kwako. Yamkini upo ofisini pale na anasema, bwana, kuna kazi fulani. Hii kazi bwana, kuna kiasi fulani cha fedha. Ukinisaidia nitakupa. Anakupa kwa upande ikiwezekana kama rushwa. Anakupa kwa upande wa rushwa. Wakati Biblia yenyewe inakataa rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hata habari za Yuda, kitabu cha Luka 22, Luka 22:3 mpaka 4, Luka 22:3 mpaka 4, utaona hapa habari za Luka za Luka. Kuna kitu nataka nikuonyeshe Luka, habari za Luka hapa. Yes, Luka 22 mstari wa 3 mpaka wa 4. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wale Senashari. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba hapa Yuda kwanza aliingiliwa na shetani, lakini alipoingiliwa na shetani ndo akafanya usaliti, lakini ule usaliti uliendana na kukabidhiwa vipande vya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijaribiwa, lakini kujaribiwa kwake kulitokana na tamaa.
Tamaa ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana andiko linasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribu kwa maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa vutwa na kudanganyika. Umeona kabisa baada ya pale, baada ya kumsaliti Yesu na kupata vile vipande, nafsi yake aliumia moyoni mwake, na hatua ya mwisho Yuda alijinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile spiriti ya usaliti ilimpelekea kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea hapa kusoma huu mstari kwanza 13 anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, lakini Mungu huyu huyu anaweza kumjaribu mtu sio kwa ajili ya uovu. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma habari za kitabu cha Mwanzo, habari za Ibrahim, habari za Ibrahim ambao baba yetu wa imani, Ibrahim baba yetu wa imani, kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema mimi hapa. Hizi ni habari ya pale Mungu alipomwambia amtoe Isaka. Lakini ukiruka mstari wa 12 akasema usimnyoshe kijana wako mkono wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea akaruka mstari wa 18 anasema, na katika uzao wako mataifa yote na dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jaribu ambalo alipitia Ibrahimu na alijaribiwa na Mungu moja kwa moja, lakini lengo la Mungu sio kumwangusha Ibrahimu katika mauti au katika dhambi, bali lengo la Mungu Ibrahimu apate kubarikiwa. Lakini lengo la shetani anapokubariki ili uanguke katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaendelea sema, alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi. Ile tamaa, kwa sababu ile tamaa inakupelekea kutekeleza sasa. Maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, na mshahara wote huwezi kupata bila kufanyia kazi. Sasa na hapa anasema alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi, inakuingiza kwenye utekelezaji, na mwisho wa siku unaingia kwenye dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, na ile dhambi kisha kukomaa uzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ni mara ngapi umeingia katika majaribu ambayo yanatokana na tamaa zako. Kuna wengine wameingia kwenye majaribu ya mahusiano kwa sababu ya tamaa za mali, na mwisho wa siku wameingia kwenye matatizo makubwa sana. Wengine matatizo ya kiafya, wakapata magonjwa mbalimbali, wengine wakatelekezwa, wakapata ujauzito, wanaume wakakimbia. Lakini ukiangalia sehemu kubwa ni kutokana na tamaa ambazo za tamaa zimewapelekea kuingia kufanya tendo pasipo kuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, mwana Nazareti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii mpendwa, kukutia moyo. Kila jaribu linaokuja kwako lazima linakuwa na mlango wa kutokea. Sasa tunapaswa kuwa makini sana na majaribu yanayokuja kwetu, maana jaribu lingine kuwa ni la Mungu. Na ukitaka kuamini jaribu hilo ni la Mungu, ni pale unapoona unaomba juu ya swala fulani litoke, lakini hilo swala alitoke, linabaki kuwa vile vile. Ile unapokuwa kwenye jaribu la shetani, Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu anakusaidia kupita katika ile jaribu na kulishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huo ndio tofauti kati ya jaribu la Mungu na jaribu la shetani. Lakini lengo kubwa la shetani ni kukuangusha katika mauti. Lengo kubwa la Mungu ni kukupa katika uzima, kukuweka katika uzima wa milele na kufanya baraka katika vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi huu ndio mwisho wa ujumbe wetu siku ya leo. Nipende kukutia moyo katika Bwana. Majaribu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu yoyote ambao anaishi katika dunia hii.
Na hatuna budi, lazima tuyashinde kwa msaada wa Yesu Kristo, maana tunashinda na zaidi ya kushinda, na pia tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tuendelee na ukurasa wa 350. Bwana unifanyie miguu yetu njia za kunyooka, neno lako lituongoze popote tutapokwenda, toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Sala ya kimya. Tutaendelea ukurasa wa 353, nao tutasema ile sala iliyoandikwa kwa maandishi meusi kwa pamoja. Na kushukuru e Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwana wako pekee Yesu Kristo, kwa kuwa umenilinda usiku na kunizuilia maumivu na hatari zote, na kuomba unilinde na mchana, unilinde hata mchana huu wa leo, nisikose njia yako wala kupatwa na maovu. Unipe kukupendeza na matendo yangu, unipe kukupendeza matendo yangu, mwendo wangu uwe mzuri, kwani mwili wangu na moyo na vyote nilivyo navyo naviweka mkononi mwako. Malaika wako mtakatifu awe pamoja nami, shetani asinishinde. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tusamehe tukosea, usitutie majaribu, bali tuokoe na maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sisi sote. Amen. Wimbo wa kumalizia. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi cha Jumuiya yetu ya Nazareti. Nipende kukumbusha mwisho wa kutuma sadaka ni saa 6 kamili asubuhi, na sadaka yetu tutatuma kupitia namba yetu ya mwasibu wetu Madam Glory ni Voda 0758 55 80 47. Ni Voda sifuri, hiyo Voda ya 0758 55 58 55 80 47. Voda ya 58 55 80 47. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena Mungu akipenda Jumamosi ya wiki ijayo. Nikutakie siku njema.